Nasoma. Samueli akawaambia, msiogope, ni kweli mmeutenda uovu huu wote, lakini msingegeuka na kuacha kumfuata Bwana, bali mtumikieni Bwana kwa mioyo yenu yote, wala msigeuke upande, maana kufuata vitu vya ubatili visipoweza kusaidia wala kuokoa, kwa kuwa havifai kitu. Maana Bwana hatawaacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu, kwa kuwa imempendeza Bwana kuwafanya ninyi kuwa watu wake mwenyewe. Walakini mimi hasha, nisitende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyoka. Mcheni Bwana tu mkamtumikie kwa kweli kwa mioyo yenu yote, maana kumbukeni jinsi alivyowatendea mambo makuu. Lakini kama mkiendelea kutenda mabaya, mtaangamia ninyi na ufalme wenu pia. Tuombe. Asante Mungu kwa neno hili, sema nasi, nasi tuko tayari kusikia, kwa sababu wewe unasema, katika Kristo Yesu. Amen. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaofahamu kisa cha mtumishi wa Mungu huyu Samuel, mtoto wa pekee ambaye mama yake alimuomba mbele za Bwana. Kusoma pale Mwanzo inaeleza kabisa kwamba huyu mtumishi wa Mungu alikuwa ametolewa sadaka. Alitolewa sadaka kwa nini? Kwa sababu mama yake Hana alikuwa tumbo limefungwa. Ndio Biblia inavyotuambia, tumbo lilikuwa limefungwa na alikuwa hana mtoto. Siku nyingine ameenda na mumewe Elkana pamoja na familia nzima kuomba. Mungu alienda kaomba, Hana aliomba kwa nguvu zake zote, aliomba kwa namna ya rohoni kabisa apate mtoto. Alafu akasema, ukinipa mtoto nitatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sivyo umewaza kwa nini alisema hivyo? Kwa nini alisema ukinipa mtoto nitatoa sadaka? Kwa sababu kwenye maandiko tunaambiwa, wana wa Israeli waliambiwa mtoto wa kwanza kifungua mimba ni mali ya nani? Ya Bwana. Lakini yeye bado akasema nitakupa, nitatoa sadaka. Nafikiri alikuwa anamaanisha kitu cha pekee zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anamaanisha kwamba mimi ukinipa mtoto, sitakaa naye nyumbani, nitamleta hekaluni. Amini kwenye nyumba ile ya ibada, maana watu wa hekalu kwa yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho alichofanya. Alikuwepo mbele ya kuhani Eli, akaomba na Eli akafikiri amelewa, akasema ndio leo asubuhi, akasema mtumishi wako usiku kama hafai kitu, ila nimemimina roho yangu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na alimimina kweli, na Mungu akamrehemu sana neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliomba kwa moyo mweupe. Na tunafahamu zamani zile za Samuel akiwa mtoto, akiwa bado mdogo, Eli ndiye aliyekuwa kuhani, ndiye aliyekuwa amesimama, ndiye alikuwa anawaamua wana wa Israeli, na ndiye aliyekuwa kiunganishi kati ya Mungu na wana wa Israeli. Nafikiri Mungu aliona hilo, aliona akaachilia uzao kwa Hana ili aweze kusimamisha jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote Mungu anasimamisha jina lake mahali anapotaka. Bwana Yesu asifiwe. Anasimamisha jina lake. Na ukisoma kisa kizima hiki, tunakwenda tuangalie sura ya 3, unaona watoto wa Eli walikuwa wamefika mahali wanafanya machukizo kwenye eneo la nyumba ya ibada, walifanya machukizo mpaka Mungu akasema maneno magumu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Eli akiwa anakuwa ni mtoto mdogo, tunaona kabisa wale watu walienda kufanya vurugu nyingi, na Eli akiwa humo, nafikiri walikuwa wakubwa sana, miaka 18 hivi, Eli akiwa na miaka 2, sio miwili, sio tabaka mama yake alipomaliza kunyonya tu akampeleka hekaluni. Kwa hiyo amekulia huko, amini kwenye nyumba ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa amekulia huko siku zote, na alikuwa anamcha Mungu siku zote, analiinua jina la Mungu siku zote huko ndani ya hekalu. Na Mungu aliona, aliwekeza kitu cha pekee ndani yake. Lakini watoto wa Eli Wakazidi kufanya yaliyo machukizo, yaliyo machukizo. Kwa hiyo Mungu akaendelea kukua katika kuwa anajifunua kwa mtoto Samueli siku hadi siku, lakini siku moja aliamua kujidhihirisha kupita kiasi na kusema alijifunua, maanake aliendelea kujifunza, anaona huduma ya kikuhani inavyoendelea kule kwenye nyumba ya ibada, sio? Na wakileta dhabihu jinsi Eli na watu wake walikuwa wanazifanya, yeye aliendelea kujifunza. Mungu aliamua kumpa training ya aina yake. Mungu anaitwa kwa njia, anatuita kwa njia za ajabu ili kusimamisha jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Ili kusimamisha jina lake. Kwa hiyo amemwita Samueli kutoka tumboni mwa mama yake, amempatikana kwenye madhabahu na amerudishwa kwenye madhabahu, anaenda kujifunza kwenye madhabahu. Mungu siku zote akitaka kusimamisha jina lake kupitia wewe, atakuita kutoka mbali, hata ambapo wewe huwezi kujua, ambapo wewe huwezi kujua. Kwa hiyo huyu mtoto aliendelea, na tunaambiwa ukisoma katika sura ya 3, asa basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele za Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Sura hii inatueleza kisa sasa cha Mungu ameshuka kujidhihirisha kabisa kwa nani? Kwa Samueli, kwamba yeye amemwita. Sasa Samueli ni mtoto mdogo, ni kijana bado anakuwa, haelewi, amekaa miaka kadhaa ndio kwenye nyumba ya ibada, lakini Mungu bado anaweka kitu anawekeza ndani yake. Bahati mbaya hakukuwa na jinsi ya Mungu kuwachukua watu akawafundishe mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anajifunua kwa watu akiwa duniani na anaacha watu wajifunze kupitia wanadamu waliopo. Ukisoma kisa hiki unakuta na kisa cha Musa kilikuwa hivi hivi, sio? Ukisoma kisa cha Musa unaona kisa cha Yusufu kilikuwa hivi hivi. Musa alizaliwa akawekwa kwenye kisufi, sawa, na mtoto wa Farao. Kwa nini mtoto wa Farao sio mtu mwingine? Mungu alishaweka mpango huo, akamuokota, akamlea, sio? Akatafuta mtu wa kumlea, akarudi kwa mama yake tena. Bwana Yesu asifiwe. Akamlea. Ni kwa nini alitaka kulisimamisha jina lake? Alitaka jifunue kwa Musa, alitaka Musa ajifunze mambo yale mengi, na kwa sababu ni vivyo hivyo, maana alimwita kuwa kuhani toka tumboni mwa mama yake. Sasa anafundisha ndani ya hekalu, zile taratibu za hekalu na namna ya kutembea, kwa sababu ameitwa kulitumikia kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusoma sura hii nzima unaona hawa watoto waliofanya vitu vya ajabu, lakini Mungu amekuja kumwita Samuel, na alipomwita Samuel amemueleza yatakayotokea, kwa sababu Mungu amechukizwa na familia ya Eli, watoto wake wanafanya ufuska ndani ya nyumba ya ibada, ndani ya nyumba ya ibada wamefanya yaliyo machukizo ndani ya nyumba ya ibada, wamefanya mauzi ndani ya nyumba ya ibada. Kama dunia ya leo tuko nayo, Mungu amesimamisha jina lake kwa watu wengine, lakini bado wanafanya machukizo. Hawajiulizi mara mbili wameitwa, kwa nini wako pale walipo, ili wasimame sawasawa na kusudi la Mungu na Mungu aliyejifunua kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma, yani upate muda wako mzuri, ni kisa kizuri. Ukisoma, yani unasoma kitabu Samueli cha kwanza, soma sura za kwanza, ni kisa kizuri tangu jinsi Samueli Hana alivyomtoa na Samueli hivyo, unaona kabisa hawa waheshimiwa wanafika mahali Mungu anasema kwa Samueli, anamwita mara tatu, sio? Anadhihirisha jina lake kwa Samueli mara tatu. Samueli haelewi, anarudi kwa Eli, anafikiri ameitwa na Eli. Eli baadaye akajua kwamba huyu mtoto anaitwa na nani? Na Bwana. Eli alikuwa mtumishi wa Mungu, alijua taratibu za Mungu anavyoita na ambayo anataka kusema. Na Eli nafikiri alijua kwamba machukizo yaliyofanyika kwa watoto na watoto wake, Mungu hawezi kuendeleza ukuhani kwao. Kwa hiyo amemchagua mtoto huyu. Sasa akamwambia wewe, akikuita sasa mara ya tatu, akasema umwambie nena Bwana, mtumishi wako anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema siku zote Mungu akituita kusimamisha jina lake, anaandaa mazingira ya watu wengine kutufundisha. Eli amekuwa mwalimu wa Samueli, pamoja kwamba watu wa familia yake imekengeuka, lakini bado anakuwa yeye ni mwalimu kwa nani? Kwa Samueli.
Bwana Yesu asifiwe. Na Samueli alitamani kujua Mungu amesema nini, na Eli alitamani kujua Mungu amesema nini. Samueli aliogopa kwa sababu neno alilomwambia Mungu yalikuwa ni magumu sana, lakini alisema uniambie tu. Anasema naye Samueli akalala hata asubuhi, akaifungua milango ya nyumba ya Bwana. Samueli akaogopa kumjulisha Eli maono hayo. Basi Eli akamwita Samueli akasema, Samueli mwanangu. Naye akajibu, mimi hapa. Akamuuliza, ni neno gani alilosema nawe? Na kusihi usinifiche. Mungu akufanyie vivyo hivyo na kuzidi ukinificha lolote katika hayo yote Bwana aliyosema nawe. Basi Samueli akamwambia kila neno asifiche lolote. Naye akasema, ndiye Bwana, na afanye alionalo kuwa ni jema. Neno gumu, umeshaambiwa na adhabu tayari imeshashuka ya Mungu, afu unasema Mungu afanye. Katika mistari hii tunayosoma sasa, tunasoma mistari ambayo sasa tunaona Samueli ameshaingia sasa, yeye ndiyo kuhani wa zamu, ndiye amesimama kati ya wana wa Israeli na Mungu, ndiye anayewapatanisha wana wa Israeli na Mungu, maana ameshafanya ile training, ameshafanya tayari, amejifunza na Mungu amejidhihirisha kwake. Sasa ndiye yeye ameipakwa kwa kutokuwa kuhani wa wana wa Israeli na mwamuzi wa wana wa Israeli. Tunaona anawaambia wana wa Israeli maneno haya ambayo tunasikia leo, kwamba wafike mahali wawe na uchaguzi, wawe na uchaguzi, wawe na uchaguzi, kwa sababu Mungu hataki kwenda kutumika njia mbili, na kwa sababu jamaa alienda training anafahamu Mungu ni Mungu, anaweza kashuka na ana hasira pia. Ni Mungu anaweza kupa adhabu, ni Mungu anaweza kufanya jambo lolote. Watu wa Agano Jipya hawapendi sana kusikia lugha hii, si ndivyo? Kwa sababu hawajamuona Mungu anayejifunua kwa DC, wamemuona Mungu kupitia Yesu Kristo anayejifunua katika pendo, katika upendo wa pekee. Lakini hawa wenzetu waliambiwa hivi, na ukisoma kisa kizima, ukiendelea kusoma kitabu cha Samueli, anaeleza jinsi yaani sio Samueli, tuanzie na kitabu cha Waamuzi, sio? Unaona kabisa kwamba Wanaisraeli walikuwa na tabia, akiinuka mwamuzi wanamuona Mungu, sio? Na Mungu anawashikia katika mengi. Wakifanya dhambi, walikuwa na tabia ya kufanya dhambi, wanafanya dhambi alafu za machukizo, Mungu anashuka na wapa adhabu, na akishawapa adhabu anainua tena nini? Mwamuzi, sio? Sasa katika zama hizi za Samueli, Samueli ndio mwamuzi ambaye alikuwa miaka mingi, anawaambia wana wa Israeli wafike mahali wawe na uchaguzi. Anasema msiogope, na kweli mmeutenda uovu huu wote, lakini msigeuke na kuacha kumfuata Bwana, bali mtumikieni Bwana kwa mioyo yenu yote. Yaani anawaasa wafanye wasimame sasa na wito ule ambao umeitwa ni taifa teule, taifa la Mungu, si ndivyo? Ni taifa la kikuhani, ndio Mungu amewachagua wao, ni watu wake na yeye ndio Mungu wao. Wasimwache, anawasa wasimwache, wasifanye vitu vya ubatili, wasifanye vitu vya machukizo, wasikengeuke, wasifanye yaliyo maovu. Anafahamu Samueli kwa sababu hata huko nyuma anajua alipokuwa nyumbani kwa Eli. Unafikiri kama miaka michache mpaka anakuwa mwamuzi, ilikuwa miaka mingi, amepelekwa miaka kama miwili baada ya kuacha kunyonya. Maana yake amekulia humo, anajua machukizo na Mungu alimwambia direct. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema hayo anamaanisha anataka wamche Mungu, wamchague Mungu. Lakini bahati mbaya hawa waheshimiwa uchaguzi wao haukuwa mzuri. Unajua kwa nini haukuwa mzuri? Walikuwa wameshafika mahali wamemkataa Samuel. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamefika mahali wamemkataa Samuel, na Samuel alishawaambia kwa arudi kwa Mungu. Mungu akasema hawakukataa wewe, wananikataa mimi, sivyo? Na kama wanakukataa wewe, wananikataa mimi. Akafika mahali akasema, wakasema na sisi tunataka tuone kama mataifa wengine. Wakachagua njia ya mataifa, wasichague njia ya Mungu. Unajua walichochagua? Walisema, walimwambia Mungu, Mungu tunaomba wakamwambia Samuel, tunaomba na sisi tuwe kama mataifa wengine, utuchagulie mfalme, utuchagulie mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisoma hapo nyuma kidogo unaona sababu anaeleza Kisa cha huyo mfalme kwamba atawatesa, huyu mfalme atawalipisha kodi, huyo mfalme, ndivyo wanavyofanya wafalme, sivyo? Sababu na pia akawaambia kwamba sio kwamba mnamkataa mimi, mnamkataa Mungu, lakini hawakusikia, wakasema hivyo hivyo na iwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nimewahi siku nyingine nawaza, je, ulikuwa ni wakati umefika watu kumchagua mfalme awaongoze, au ilikuwa ni matakwa ya wanadamu wanataka mfalme aongoze? Lakini ukisoma kitabu hiki cha Samueli unaona kabisa Mungu unaoelezana Samueli kwamba Mungu hakupendezwa na lile jambo, maanake walimkataa Mungu kuwa kiongozi wao, wakachagua mwanadamu awe kiongozi wao. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma sura ya kwanza, sura ya 13, anasema Sauli alikuwa na umri wa miaka kadhaa wa kadha hapo alipoanza kutawala, naye akatawala miaka kadha wa kadha juu ya Israeli. Naye Sauli alijichagulia watu 3,000 wa Israeli, ambao katika hao 2,000 walikuwa pamoja na Sauli katika Mikmashi na katika mlima wa Betheli, na 1,000 pamoja na Yonathani katika Gibea ya Benyamini. Na wale wote, alianza kisa cha huyu Sauli akiwa mfalme. Lakini sikiliza nikwambie jambo la pekee. Nimesema mwanzoni kwamba Mungu alimchagua Samueli kwamba alisimamishe jina lake. Watu wakamchagua mwanadamu ili kuwa kiongozi wao, na Mungu aliwaacha. Sikiliza sifa alizomchagulia huyu Sauli. Sauli alikuwa mpiganaji katika jeshi lile la wana wa Israeli. Alikuwa ni mtu sasa lugha nzuri. Sio kama umesikia vijana wanasema alikuwa ameparama. Unajua kuparama? Mtu amejaa, sio afu mrefu, mpiganaji. Hakuwa kama Goliath, lakini alikuwa ni mtu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoanza kuchagua namna hiyo, tunajiona kitu cha pekee kwamba hawa wenzetu walimchagua huyu ili apigane kwa sababu ni mpiganaji, alikuwa jemedari, walimchagua kwa sababu za kibinadamu. Lakini kuna kitu cha kujifunza. Mungu alimwambia Samuel huko mbele, baada ya huyu kufanya mambo, anasema mimi siangalii kama wanadamu, sawa, naangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanadamu walichagua mtu wa kuwasimamia kwa sababu zao za kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunachojifunza kwamba Mungu akijifunua kwetu anaweza kuwekeza ndani yetu, Bwana Yesu asifiwe, yale ambayo sisi hatuwezi kuyajua. Wakati mwingine si Samuel alikuwa hajui, si alikuwa mtoto tu amepelekwa, lakini Mungu aliendelea kuwekeza siku hadi siku, na kusudi la Mungu ilikuwa kujidhihirisha kwamba yeye ni Mungu na ni Mungu aliyeshuka ameamua kuwa au mwamuzi, Samuel au mwamuzi au Mungu au mwamuzi kupitia Samuel kwa wana wa Israeli. Hii jambo moja. Lakini jambo la pili tunajifunza katika somo hili kwamba Mungu akijifunua kupitia mwanadamu yoyote yule, penda fanya ufanyavyo, Mungu atasimamia lile jambo aliloweka, lile kusudi aliloliweka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasimamia lile kusudi aliloliweka. Na tunaona katika kisa hiki tulichosoma, huyu mwenzetu alifika mahali baada ya kuona wenzao na wanasukumana naye, aliwaambia, aliwaasa ukweli kwamba wamchague Mungu, waendelee kumtumikia, wasichague kwenda nchi ya ubatili. Anaendelea kusimamia lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake, pamoja kwamba wamemkataa, pamoja kwamba Mungu ameruhusu wamchague Sauli kuwa mfalme, huyu mtu ambaye alikuwa mtu wa vita na nini, na pamoja na hayo anarudi anawaambia wafanye hivyo. Kwa hiyo kusudi la Mungu halipindishwi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo lililosema kung'aa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu alipojifunua kwa kina Petro, Yohana na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Alijifunua kwao na kusudi lake ilikuwa kusimamia jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kutangaza jina lake. Na hapo kwenye kisa hiki tunaona jinsi alivyosimama kwa Samueli, kujidhihirisha kwake, alijifunua kwake, alimkuta akasema naye, akamwambia akiwa bado kijana mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, umri sio shida katika utumishi huu tulioitwa. Umri sio shida. Umri tunaotaka sisi ni wanadamu, tunasema awe na uzoefu, awe sina nini.
Mungu akitaka kusimamisha jina lake, umri sio shida, sio shida. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anachagua watu wa umri wote. Bwana Yesu asifiwe. Na anataka kuwatumikia. Alimchagua Samueli akiwa mdogo toka tumboni mwa mama yake, lakini tunaona kwenye mifano mingine aliwachukua Petro alikuwa mtu mzima, sivyo? Alikuwa mtu mzima. Kati ya vile kundi Petro alikuwa mtu mzima. Naamini wakina Yakobo na Yohana walikuwa wadogo. Na ndio maana hata baada ya miaka kadhaa kidogo Yesu kuondoka, Petro bado anaweza kuandika kwa ujasiri, mimi niliye mzee, sio? Kwa sababu umri sio shida. Mungu anaposimamisha neno lake anasimama hilo. Lakini kusudi lake Mungu, nataka kuambia kusudi lake Mungu kusimamisha siku zote katika maisha yetu, na sisi wote tulioitwa, ana kusudi moja la msingi katika maisha yetu, tumwabudu yeye katika roho na kweli. That's all. Na anasema hivi Yesu, ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ile ya 4 mstari wa 24 25, anasema kabisa imewapasa kumwabudu katika roho na nini na kweli. Na hiyo ndio kusudi kubwa, ili Mungu asimamishe jina lake, anataka tumrudishie sifa na utukufu, tumwabudu yeye. Kwa lugha nyingine ya Agano Jipya ningesema anataka tusimame kwenye kusudi la kutangaza ufalme wa Mungu, si ndivyo? Tunasema ufalme wa Mungu uje, tunamaanisha hivyo, si ndivyo? Au kwa mantiki nyingine naweza kusema anataka ufalme tutangaze habari ya uzima. Yohana anasema uzima, si ndivyo? Wakati huo Petro Mathayo na mwenzie Luka waliposema ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni, yeye anasema uzima. Anataka tusimame katika uzima. Lakini uzima ni nini? Ni kutangaza ukuu wa Mungu, kwamba Mungu yupo na Yesu aliyempeleka. Ndivyo tunavyoambia katika Yohana 17, si ndivyo? Tunatangaza matangazo hayo. Hilo ndio kusudi ndani ya maisha yetu. Hata sisi kwetu leo Mungu anajifunua kwetu kama alivyojifunua kwa kina Petro na kina Yohana, kama alivyojifunua kwa kina Samuel, bado anasimamia lile kusudi kuu kwamba yeye ni Mungu na sisi ni wanadamu. Na mimi naamini sisi wote tuliopo hapa hamna aliyekuja kwa bahati mbaya, hamna aliyekuja kwa bahati mbaya, hakuna hata mmoja, kwa sababu mimi kwa bahati mbaya niko hapa. Mimi nishawaambia watu mara nyingi hapa tukiingia kwa bahati mbaya, ukiingia hapa kwa wakati mwingine ile sikia inakuwa imetoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tumeitwa hapa, hata kumekuwa na misukosuko ya aina gani, kama ilivyopitia Samueli, ya watu kukataa, watu kufanya vitu vingine, lakini kusudi la Mungu linabaki kusimama kama kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Linasimama pale pale. Mungu aliyejifunua kwetu tukaendelea kumtumikia katika roho na kweli, kama anavyosema Yohana, basi tunasimama katika kweli. Tuache yale mambo ya ovyo. Ndio maana anasema katika kitabu hiki anasema, tuache mambo yale yasiyompendeza Bwana, kufanya yale madudu ambayo sio sawa sawa. Siku zote tukiingia nyumba hii tujiulize, je, tunasimamia kusudi lile ambalo tuliitwa kwalo, ambalo Mungu alijifunua kwetu tukaona utukufu wake, utukufu kama mwana wa pendo. Je, tunasimama katika hilo? Ukikuta unakatiza tofauti, ujiulize mara mbili. Amen. Tusimame. Kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi, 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 sitarudi. Baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, sitarudi.